Na ukweli ni kuwa kuna siku moja itafika, mimi na wewe tutaiacha hii dunia, tutaacha kila kitu chenye tulikuwa tunapigania, tutaacha kila kitu chenye tulikuwa tunatafuta kila siku hadi tunakosa time ya God. Hmm? Na hiyo siku ikifika, kila mtu ataacha kila kitu yenye alikuwa anapigania kwa hii dunia. Hakuna mtu ashaikufa na akazikwa na vitu zote zenye alikuwa anatafuta kwa hii dunia. Hakuna mtu ashaikufa na akazikwa na mali zenye alikuwa anatafuta kwa hii dunia. So question yangu inakuja hivi: hiyo siku umekufa, alafu uende upatane na God akuulize siku ya Judgment Day, "How did you live your life on earth? Uliishiaje maisha yako duniani? Ulifanya assignment nilikutuma ufanye?" Because Jesus Christ alituambia, "Go into the world and fish people to the kingdom of God. Go into the world and spread the gospel to non-believers. Go into the world and bring as much people, as much souls as you can to Christ." Hmm? It's high time uanze kujiuliza maswali, cause unaweza sema utaokoka kesho alafu upate kesho is too late for you. Kuna wenye walisema wataokoka wakiwa wakubwa but hawakupata hiyo chance ya kuwa wakubwa. Kuna wenye walisema wataokoka after few months but hiyo few months haikufika. So time ya kureceive Christ ni saa hii, time ya kuserve God ni saa hii. Hakuna time nyingine ati nitasema ati wacha kesho ifike. Don't postpone things that concern the kingdom of God. Hmm? So leo nakuurge uangalie life yako venye unaishi inampendeza Mungu. Uangalie life yako venye unaishi kama impendezi Mungu, you have to go back and ask yourself, what is my purpose here on earth? Purpose yangu ni nini kwa hii dunia? Purpose yangu ni nini? Mbona na exist kwa hii dunia? Because sisi wote tuliletwa kwa hii dunia to worship and to serve God. Hmm? Hizi vitu zingine za dunia zitakaa, huwa zinakaa, na God amesema tukimseek him first, hizi vitu zingine atatupatia za dunia. Hmm? Richness, wealth is not about having amount of huge amount of money in your account. Uh-uh. But real wealth ni kuwa na peace, kuwa na joy, kuwa na happiness. Embrace hiyo kidogo yenye uko nayo, haijalishi uko na ngapi, as long as uko na peace, uko na joy na uko na happiness in your heart. So today make a right decision. Accept Jesus in your life as your personal savior and he will never let you down. Ndio hata siku ya judgment ikifika, ukiulizwa maswali, you'll be able to say proudly with your full chest that mimi nilihubiria huyu na huyu but hawakunisikia. Mimi nilikuwa nasomea hawa Bible but hawakunisikia. Okay, so utakuwa na kitu ya kujitetea nayo because God anaona our hearts. God anaona kila kitu yenye tunafanya, whether in light, whether tunafanya in public, whether tunafanya in private, God always anaona chenye tunafanya. So be very careful, be very careful, because unaweza danganya binadamu all you want, but God huwezi mdanganya. So have a blessed day wherever you are. God anawapenda sana and be a believer because that's the only place that is safe for you and I.